Karibu tena mtazamaji. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuongeza muda wa kafyu hadi tarehe 12 mwezi Machi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi, rais amesema kuwa janga la korona bado linazua changamoto za kiafya na kiusalama nchini na pana haja kwa Wakenya kuendelea kuzingatia kanuni za afya. Amri hiyo ya kutotoka nje kati ya saa 4 usiku na saa 10 alfajiri ilitarajiwa kukamilika hivi leo usiku. Brian Otieno anaarifu.
Shule zinapofunguliwa Jumatatu kwa wanafunzi wote, serikali imebuni masharti yanayolenga kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona shuleni. Walimu na wafanyakazi wa shule walio na umri wa zaidi ya miaka 58 au walio na maradhi mengine wametakiwa kufanya kazi wakiwa nyumbani. Mbali na kuongeza muda wa kafyu hadi tarehe 12 mwezi Machi, hafla kama vile za muziki, maigizo na michezo zimepigwa marufuku kwa muda wa siku 90, huku wazazi wakitahadharishwa dhidi ya kuwatembelea watoto wao shuleni kiholela.
His Excellency the President has this morning issued an executive order extending some of the containment measures to ensure that the ecosystem within which our children are going back to school remains manageable and remains constant and safeguards the health of our children as he pledged in his New Year message.
Wasimamizi wa shule nao wametakiwa kuhifadhi tarakimu za wanafunzi na walimu walio na mahitaji maalum ya kiafya na kutoa taarifa hizo kwa maafisa wa afya ili kujiandaa na hali yoyote ya dharura. Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona imeendelea kuripotiwa, japo idadi ya walioambukizwa ikionekana kupungua. Leo watu 124 wamethibitishwa kuambukizwa katika saa 24 zilizopita. Hakuna aliyefariki katika muda huo.
We, at the moment, the country is experiencing very, very low rates, positivity rates below 5% over the last almost 7 days or so. And for that reason, there is confidence that hopefully it is something we can maintain even after opening the schools.
Brian Otieno, KTN News.
Na